Simba ya mvurugia mipango Nabi Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameweka wazi kuwa kwa sasa analazimika kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake kutokana na sehemu kubwa ya wachezaji kupata majeraha katika mchezo wao wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba uliopigwa Jumapili iliyopita. Nabi Jumatano hii aliongoza Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya KMC na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku akiwakosa baadhi ya mastaa wao muhimu wakiwemo Juma Shaban na striker wao Fiston Mayele ambao walianza katika kikosi cha kwanza kwenye dabi dhidi ya Simba Jumapili iliyopita. Wimbi hilo la majeraha litaendelea kwenye mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Geita Gold, ambapo kikosi hicho kitaendelea kumkosa Juma pamoja na kiungo Mghana Khalid Aucho. Yanga ambao wapo kileleni mwa msimamo leo Jumamosi watakuwa ugenini kucheza na Geita Gold, mechi ambayo itapigwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Akizungumza na Champion, Nabi alisema wachezaji hao watakosekana katika mchezo huo kutokana na majeraha ambayo ameyapata katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba. Aliongeza kuwa wachezaji hao wamepewa mapumziko maalum huku wakiendelea na matibabu yatakayowarejesha haraka kikosini kujiandaa na mchezo wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Na nukuu alichokizungumza: katika mchezo dhidi ya Geita Gold tutakosa huduma ya wachezaji wetu Aucho na Juma ambao wote walipata majeraha katika Kariakoo Derby. Wachezaji hao wote tumewabakisha Dar es Salaam wakiendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari wetu. Wakiwa chini ya uangalizi, wachezaji hao wamepewa programu maalum ya mazoezi kujiandaa na mchezo ujao wa shirikisho dhidi ya Club Africain. Kuhusu maandalizi yanakwenda vizuri, kikosi changu kipo fiti na tayari kwa ajili ya kupata pointi tatu. Haitakuwa mechi nyepesi kwetu, kwani baadhi ya wachezaji wanatufahamu vizuri, akiwemo Saido Ntibazonkiza, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo. Fei Toto atoa kauli nzito Yanga. Kiungo mchezeshaji na mshambuliaji wa Yanga Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto ameahidi kutumia vyema kila nafasi atakayoipata kufunga ili kuhakikisha wanaendeleza rekodi ya kutokufungwa katika msimu wa Ligi Kuu Bara. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya Jumatano kuifungia timu yake bao pekee katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga baada ya ushindi huo walikaa kileleni katika msimamo wa ligi wakiwa na pointi 17, wakifuatiwa na Mtibwa Sugar wenye 15 na Simba 14 kabla ya mchezo wao wa jana usiku dhidi ya Azam FC. Akizungumza na Champion, Fei Toto alisema kuwa rekodi ya kutopoteza ndio inamfanya yeye aendelee kuipambania timu yake ili wasiitibue katika msimu huu ambao ni mgumu. Fei Toto alisema kuwa sio kazi nyepesi kwao kufikia malengo hayo bila ya wachezaji wote kuungana kwa pamoja kwa kila mmoja kutimiza majukumu yake uwanjani. Aliongeza kuwa anafurahia kuona akifunga mabao katika ligi akifikisha 4 tangu kuanza kwa msimu huu, akimuacha mshambuliaji mkongomani Fiston Mayele mwenye mabao 3. Na nukuu hapa alichokizungumza: katika mchezo wa Jumatano kocha alinianzisha benchi baada ya ghafla kuugua tumbo, hivyo akanishauri nianze benchi huku nikiusoma mchezo huo kabla ya kuingia. Kikubwa alinitaka kuangalia udhaifu na upungufu wa wapinzani ili nitakapoingia niweze kurekebisha. Nashukuru nikafanikiwa katika hilo, nilipoingia nikaifungia timu yangu bao hilo la ushindi. Naahidi kuendelea kuifungia timu yangu mabao katika michezo ijayo kwa lengo la kuendeleza rekodi ya kutokufungwa katika msimu huu ambayo tulianza uliopita, alisema Fei Toto. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini hapo ya video, kisha like, share pamoja na kucomment.